Wote wamjiao yeye. Amini Bwana awapenda, amini atawabariki, atawahurumia wote wamjiao yeye. Kweli tutaona, kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Kweli tutaiona, kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Tukisafishwa mioyo yetu Baba, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu, na Yesu Mwokozi, na Yesu, na Yesu Mwokozi, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi, na Yesu, na Yesu Mwokozi, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi, tukisafishwa na Yesu Mwokozi, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi, tukisafishwa mioyo na Yesu Mwokozi, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi, kweli tutaiona, kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi, kweli tutaiona, kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Tumpe Mungu wa mwanzilishi makofi ya shukurani. Makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo ni shukurani kubwa ndugu zangu.
So it's great gratitude, my brethren.
Mungu wa mama mwanzilishi
God of the founder mother
ametuwezesha tena kuiona Jumatano nyingine,
has enabled us again to see this new Wednesday,
Jumatano yenye baraka.
a Wednesday of blessings.
Mungu ametubariki.
God has blessed us.
Mungu ametupa maji mengi sana leo.
He has given us a lot of water today.
Nakumbuka ile Alhamisi iliyopita huko nyuma,
I remember the other Thursday, before the other Wednesday that passed, the servant of God
mtumishi wa Mungu alisema tumshukuru Mungu kwa mvua itakayotembea kila sehemu.
said, we thank God for the rain that will rain all over.
Basi hivyo imeanza hivyo, kunaonekana kukavu sana,
So that way it has started. It sounds the dryness is going away, but it has started that way.
lakini imeanza hivyo. Wakati mvua ilikuwa inanyesha, mtu mwingine yuko Nairobi alipiga simu, nikamuuliza huko mna mvua?
At time it was raining, one is in Nairobi, called on phone. He asked, is it raining on that side?
Akasema iko nyingi mpaka Ukambani kote huko.
He said, it's raining all over Ukambani area.
Nikapigia kijana huku wito huko, anasema ilianza tangu jana, mvua kubwa sana.
I called my boy in Wetu. He said it started from yesterday. Very great rain.
Hata ukasikia mahali haijafika, hata usiwe na wasiwasi na hilo, maana hivyo ndivyo ilivyo mvua ya vuli, inazunguka kisha mwisho inachanganya.
When you hear it has not rained in one area, don't be worried with that. Because that is how it is. It's moving round. Later on, it will rain all over.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mradi tu usihesabu miezi.
So long as don't count the months.
Kona mwezi wa 11 huu utafaulu kweli?
You say this November, will you truly succeed?
Kile chakula ni mvua, si miezi.
Every food needs rain, not months.
Yeye alisema hivyo, na sasa kazi imeanza.
He said that way, and now the work has started.
Ile wingu limetumia nusu saa,
The cloud has rained for half an hour.
lakini ilikuwa wingu kubwa sana,
It was a very great heavy cloud, showing now the work is ready.
kuonyesha sasa kazi iko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naomba tusimame,
So I ask you to stand up.
mpatie chombo Pastor Franco Mwamuye
You give the microphone to Pastor Franco Mwamuye
atufungulie ibada yetu kwa maombi.
to open up a service with a prayer.
Funge macho.
We close our eyes.
Baba, katika jina la mwanao mtakatifu Yesu, Mungu wetu wa mwanzilishi, katika mtumishi wako Ishmael Mwazombo Rimba, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya pekee ambayo Bwana umeweza kutukusanya tena mbele za msaidizi wa mtumishi wako ili tukapate kusikia na kupokea kutoka kwako. Asante mwana wa Mungu uliye hai kwa ajili ya kutukusanya kutoka sehemu za mbalimbali mpaka kufikia majira haya ili tukapate kusikia na kupokea kutoka kwako. Unajua haja za mioyo yetu Baba, na ndio sababu umetukusanya katika siku ya leo ili ukapate Bwana kutufundisha na kutukujuza yale ambayo Bwana yanastahili sisi tukapate kuyajua ili tukapate kuwa huru katika dunia hii. Asante mwana wa Mungu uliye hai, nashukuru nikijua hakika Bwana tayari umeandaa msaidizi wa mtumishi wako Bwana, tayari umekwisha kumpa neno ambalo Bwana litaweza kutusaidia na kutupeleka mbele. Saidia kila mmoja wetu ambaye Bwana umemkusanya mbele zako akapate kusikia na kupokea kutoka kwako. Tie nguvu msaidizi wa mtumishi wako kunena kwa ujasiri na kwa ufasaha ili tukapate kupona na kuingia katika ahadi zako za kweli. Nafungua ibada hii mikononi mwako nikiamini mwana wa Mungu uko pamoja nasi, na ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wetu.
Amen. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Tukae ndugu zangu.
We can now sit down.
Sikia kumshukuru Mungu sana
I feel like thanking God so much for this minor chance
kwa nafasi hii ndogo ambayo Mungu amependezwa niwe mbele zenu hapa.
that God has been pleased with I to be before you.
Siko hapa kama mhubiri,
I'm not here as a preacher.
niko kwa masaidiano.
I'm here to help.
Tangu wakati wa mjumbe wa Bwana
Right from the time of the messenger of the Lord,
alianza kuniacha hapa akienda mkutanoni.
he used to, when he goes for the crusade, he left me here.
Mchungaji wa Bwana hivyo hivyo, mtumishi wa Mungu mwenda zake hivyo hivyo,
The servant of the Lord the same way. The servant of God, the led the same case
mpaka mtumishi wa Mungu Ishmael Mwazombo Rimba.
to the servant of God, Ishmael Mwazombo Rimba, right now.
Nashikilia, akija nakaa kando.
I'm holding on. When it comes, I stay aside.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wala sijalalamika hata siku moja,
I've never blamed even one day.
kwa nini mimi naachwa peke yangu hapa na wenzangu niko nao
Why am I left alone? And I have my colleagues with me
ambao wanaweza tukasaidiana, mimi nami nikaenda mkutanoni.
that are able to work, also to go to the service.
Hakuna hata siku moja nikaambiwa kaa hapa, mimi nakaa.
There's no day. When I'm told stay here, I stay.
Utaenda mkutanoni, mimi naenda.
Will you go to the service? I go.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikiambiwa kaa, mimi nakaa.
When I'm told sit down, I stay.
Utaenda mkutanoni, naenda.
Will you go to the service? I go to the crusade.
Sijalalamika juu ya hilo.
I've never blamed upon that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijalalamika juu ya hiyo.
I've never blamed upon that.
Mwaka wa 90 nilikuwa nimetumwa Eldoret, mkutano tu umeisha.
In 1990, I was sent to Eldoret after the end of the crusade.
Nikaenda nikatangaza ile nyumba ya mhubiri ile
I went and announced about the preacher's house, that we ought to construct it.
kwamba inataka kujengwa. Basi huyo mama mwenda zake huyo alikuwa daraja wa kweli yule.
So the late mom was the church assistant.
Jumatatu saa 8 ameleta tipa kubwa ya zile chips zile, maana walikuwa wanatengeneza matofali na chips na simiti.
On Monday at 2, she has brought a very big bottle because they were preparing bricks, the chips.
Basi tukafurahi pale.
Now we are so much happy.
Saa 11:30 naona Kauli anaingia.
5:30 in the evening, I saw one coming in.
Na mimi nimekuja Jumamosi, nimehubiri Jumapili, Jumatatu saa 11:30 Kauli ameingia.
And I came on Saturday. I preached on Sunday. Then on Monday, 5:30, Kauli came in.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kampokea.
I received him.
Kajumba ketu kalikuwa ka udongo kadogo tu hapo, rumu moja na pale mahali unakaa.
We had a small muddy house, one room and the place to stay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kamkaribisha, ehe, unaenda wapi?
I welcomed, okay, where are you going to?
Akasema nimekuja hapa.
He said, I've come here.
Kwani hujui kwamba niko hapa?
Don't you know I'm here?
Akasema unatakiwa Mariakani.
He said, you ought to go to Mariakani.
Kuna nini?
What is it?
Kuna kitu ni kikazi tu.
Okay, nothing wrong. You just have to go. Working.
Sikukubali haraka, maana ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza hiyo.
I never agreed easily because that was my first time.
Mimi nimekuja na nakuja kuondolewa saa hii.
I moved again to go back to Mariakani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbone kama ni kazi nimetangaza na kazi imeonekana tayari.
Why? If the work is being announced, then it's already started.
Basi nilimbembeleza.
No, I really coaxed him.
Nikamwambia hata kama kumekufa mtu usiogope, mimi ni mhubiri.
I asked him, even if one has died, I'm a preacher, just tell me.
Wewe niambie tu. Huku nafikiria nimekosa nini?
I'm thinking, where have I gone wrong?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekosa nini?
Where have I gone wrong?
Nimefuatwa ghafla namna hii.
Suddenly I'm called back.
Nikambembeleza wapi?
I really persuaded him.
Anasema hakuna kitu chochote huko, ni kikazi tu.
He says, nothing wrong. It's only work.
Nikamuita Kimani, Thomas Kimani alikuwa amenitembelea, tukaja tukambembeleza sote.
I call him. Thomas has visited me. We persuaded him together.
Akasema hata usiwe na wasiwasi, we shika njia urudi Mariakani.
He said, don't be worried. You just take the way and go back to Mariakani.
Akawauliza wao, basi kama kuna kosa watakwambia.
He asked them, if there's any error, they'll tell you.
Nikaenda mpaka kwa Mrungi kule, nataka kuchukua sadaka sasa nje nayo.
I went, I want to pick the alms and come with.
Nikakuta huyo mama hayuko na hakuna mtu ajuaye ameenda wapi.
I never met the mother. And there's no one who knows where she was gone. What?
Tukarudi kitupu tena.
Then we came without the alms.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi sasa moyo huku una maswali mengi.
Now then, there's so many questions in my heart.
Nawaza nilifanya nini?
I think, where did I go wrong?
Nilikosa nini? Kule makanisani nilikotoka nilifanya nini?
Where I came from, where did I go wrong?
Jibu hakuna.
There's no answer.
Maana sijaona neno ambalo nimefanya na kunifanya nitolewe huku.
Because I've never seen anything I've done that I ought to be taken out of that place.
Nikaja nikamwambia mpishi, wewe tengeneza chakula.
I came and told him to prepare food.
Nikala chakula saa 3 nikatoka, nikaenda kwa Kamba, nikaingia gari, nikaja Mariakani.
I ate the food. At 9 I left. I went to the bus station. Then I came to Mariakani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaja nikafika tu saa 10:10 nilipanda kwa Muhoro kule juu.
I came, when I lighted here, 4, I went to Muhoro's place.
Kamsalimia, kamuuliza kuna nini?
I greeted him. I asked him, is there anything wrong?
Kwa nini?
Why?
Nimesikia naitwa haraka sana.
I've heard I've been told suddenly.
Akachukua kitabu akaniambia weka saini hapa.
He took a book. He told me, sign here.
Enda Mwambani.
Go to Mwambani.
Mwambani.
Mwambana.
Hapo hapo kwa mzee Rogers hapo.
Right near where Rogers comes from.
Nikaenda hapo.
I went there.
Na yeye Rogers alikuwa ameacha.
Now, Rogers had left.
Amekasirika akaenda nyumbani.
He got annoyed and went home.
Nikaenda hapo Jumapili.
I went there on Sunday.
Basi nikanena neno tu hapo.
Now, I spoke a word there.
Nikasema kwa mfano mimi ni mhubiri mimi.
I said, for instance, I'm a preacher.
Usije ukaona ni mtu wa ajabu.
Lest you feel I'm so wonderful that I can't even transgress before God.
Hata siwezi kukosea neno. Ukaona nimeenda kinyume.
When you see me going contrary, I'm out of the track.
Niko nje ya njia. Sasa wewe mshirika una kazi ya kukubariki, kuniombea mimi mpaka nirudi katika njia.
Now, you as a follower, you have the work to bless, to pray for me till I get back to the track.
Hiyo ndio kazi yako.
That is your work.
Maana mashetani wanatutafuta sisi hata kuliko nyinyi.
Because the devils are really seeking for us, no one else.
Kwa sababu sisi kila tukisimama tunatoa siri zake.
Because whenever we stand, we reveal their secrets.
Kila tukisimama tunatoa siri za shetani.
Whenever we stand up, we reveal the secrets of the devil.
Sasa yeye shetani anatutafuta sisi hata kuliko nyinyi.
Now the devil is seeking for us, no one else.
Kwa hivyo usinione ni mhubiri ukaona mimi siwezekani.
So don't see me as a preacher, then you feel I can't be beaten down.
Una kazi ya kuniombea mimi.
You have the work to pray for me.
Kama nimeenda kinyume, Mungu aniregeshe.
If I've gone contrary, God to bring me back.
Halafu nikaanza injili sasa.
Then I started the gospel.
Nikaiachia hapo, nikahubiri injili.
I left from the I preached the gospel.
Nikamaliza.
Then I finished the gospel.
Nikakaa mashaurini.
I sat for counseling.
Yeye mzee yuko hapo ameketi kwa kiti chake hapo.
The elder just there seated.
Akatoka akaenda nyumbani.
He left and went home.
Kuna mama alikuwa amesaga mahindi kapu nzima.
There's a mother that had posho mill A whole bag of maize that she's using bit by bit.
ili aende akichota polepole na kupika. Alienda kuchukua ile kapu yote akajitwika kichwani,
She took the whole bag and put on her head.
akaenda nayo kwa Rogers,
Then went with the bag to Roger's place.
na huko alikuwa amekimbia huko.
And she had run away from this place.
Kabla hajapumzika, kukaja mama ana mtungi wa maji, ana jogoo la kuku,
Before she rested, another lady came with a jerrycan of water, with a coke.
naye anaanza kutoka hapo nje, ameweka unga kwa nyumba, anatoka nje anakutana na mtu ana mtungi wa maji na jogoo la kuku.
She's also coming out. She met one with a jerrycan of water on the road and a coke.
Hai, unaenda wapi dada?
Now, where are you going, sister? Okay.
Ah, nimeona mimi hata leo nimekumbuka maneno makubwa sana.
I really remember so great things today.
Mimi nilikuwa na huduma lakini nimeacha kabisa.
I had the servitude, but I left it.
Nimekuletea maji na mboga hizi.
I brought to the water and the radish here.
Haya, ametangulia kupokea unga, sasa jogoo limeingia na maji ya kupikia.
Now she has received the flour. Now the coke has come with the water to cook for.
Haya, ile vita yangu ilikuwa nayo kule ilikuwa inaokoa nini sasa?
Now the war I had, how did it save?
Kumbe Mungu anataka nikaokoe mtu upande huu.
Yet God wants me to save someone in this side.
Alikuwa amesema haji tena hapa.
She said she could not come to this place anymore.
Akaja Jumatatu asubuhi na bagi yake hapo kanisani.
She came on Monday in the morning in church.
Akaniambia, mimi nilikuwa nafikiri sipendi.
She told me, I thought I'm not loved.
Kumbe mimi ndimi sipendi watu.
Yet I'm the one who doesn't love people.
Maneno yale ya jana unajua?
Whatever you ministered yesterday,
Nimeletewa kapu kubwa ya unga, jogoo la kuku, mtungi wa maji.
I've been given a very big bag of flour, a coke, a jerrycan of water.
Narudi Mariakani.
I'm going back to Marekani.
Unarudi Mariakani?
Are you going to Marekani?
Eh.
Yes, I'm going.
Enda saa hii.
Go right now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaja Jumatatu hapa.
She came on Monday here.
Akakutana na mzee hapa nje hapa.
She met the elder here.
Rogers, umepotea sana bwana.
Okay, Rogers, it's long.
Akasema, mzee, wacha nikwambie.
He said, let me share to you now.
Mimi nilikuwa nafikiri sipendwi, kumbe mimi ndimi sipendi watu.
I thought I'm not loved, yet I'm the one who doesn't love people.
Ndimi nachukia watu.
I hate people. Okay, yes.
Sasa yule mhubiri alikuja huko jana.
Now then, a preacher came yesterday.
Alinena maneno hata sijui watu vilianzaje mpaka wakaelewa.
He ministered the words. I don't know how he started. Till people understood.
Nimeacha unga mwingi kule nyumbani kwangu, jogoo la kuku nikaletewa na mtungi wa maji nikaletewa.
I've left a lot of flour in my place. A coke was brought unto me, and a jerrycan of water brought unto me.
Kwa hivyo umeamua kurudi kwa Mungu eh?
Now you've decided to come to God, yes.
Akaambiwa ule Sami, njoo, hebu mpe tikiti huyu, kesho ende Bokole hapa.
He was told, come, Sammy, give him a chair here. Tomorrow he goes to Bokole.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana sasa ametubu sasa.
Because he has repented now.
Haleluya.
Hallelujah.
Pengine kungeenda mtu mwingine angenena tofauti akakosa kuelewa, watu wakakosa kuelewa.
Maybe someone else would have gone. He would have ministered differently for him. People may fail to understand.
Sasa Mungu alinitoa kule kwenda kumuokoa yule mzee kule.
Now God took me from there to go and save that old man.
Hata mimi nikarudi mimi mwenyewe nikashangaa.
I was shocked later.
Haya, sasa mimi nilikuwa nateta huko ndani, nasikia uchungu, nimekosa nini?
Now I was arguing. I was feeling bitter in me. Where have I gone wrong?
Nimetolewa kwa nini?
Why have I been moved out?
Kumbe hakuna kosa lolote nimefanya,
Yet there's no error at all.
ni wasiwasi wangu tu.
It's all my own worry.
Maana hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kutolewa kanisani.
Because that was my first time to go to church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kutolewa kanisani.
It was my first time to be taken out of the church.
Sasa ukiona umeenda kuhubiri ukaambiwa njoo, unaanza kuwa na wasiwasi, unaanza kuwa na wasiwasi.
Now when you see you've gone to preach and you are told to come back, then you worry later. You get to worries.
Kumbe kuna kazi nzuri Mungu anataka akakutumie tu,
Yet there's a very good work. God wants to use you, want to be delivered.
mtu afunguke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuanzia hapo hata ikawa nikiitwa mimi sina maswali tena.
From there, whenever I'm called, I don't question anymore.
Mimi nachukua bagi langu na kuondoka.
I take my bag and leave.
Ukiniambia njoo saa hiyo hiyo nafunganya saa hiyo hiyo.
When you tell me come, right on time, I pack the same time.
Hata sina maswali nawaza nini au nawaza nini, mimi naja tu.
I don't question and think, oh, maybe what is wrong. I just come straight away.
Maana nimefikiria nimekosa nini? Hakuna.
Because I thought, where have I gone wrong? There's nothing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimetolewa mara nyingi.
I've been moved out so many times.
Nimefika huko naambiwa njoo.
I went to that place, I'm told come back.
Saa nyingine inakuja saa 4 simu.
At times, at 10, the phone, I want you right now.
Na kutaka hapa sasa hivi. Naja.
I come straight away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naja.
I come.
Kwa sababu ulipokuja hapa ulisema ulisikia sauti ya Mungu.
Because when you came here, you said you heard the voice of God.
Mungu yule aliyemsikia yuko kwa nani?
The same God you heard is in who?
Anakaa ndani ya mtumishi wa Mungu.
He abides in the servant of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ndiye anamwambia chukua huyu peleka pale, chukua huyu peleka pale, chukua huyu peleka pale, mwambie huyu afanye hili.
He's the one telling him, take this person and take him here. Take this one and move him here. Take this one and move him here. Take this one to do this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tangu wakati huo,
From that time,
hiyo siku ya kwanza hiyo, nilisumbuka moyoni.
my first day, I really suffered in my heart.
Niliona ananificha tu, lakini kuna kitu.
I felt he's hiding me, but there's something wrong.
Nikaja nikakuta hakuna kitu.
But nothing was there.
Ni Mungu ananitaka akatumie hiki kinywa changu.
God wants me to use my mouth.
Kwani yule Yona ile shida yote aliyoipata, hakukuwa na Mwisraeli anaweza kuhubiri nao?
Jonah, all the problem he encountered, wasn't there any Israelite to preach?
Mbona wahubiri wote walikuwako?
Why all the preachers were there?
Lakini Mungu akamwandama Yona tu, akamwandama Yona tu, maana kile kinywa chake kile ndicho kitamfanya mfalme asikie,
But God pursued Jonah and pursued Jonah because his mouth is the one that will make the king to hear.
kitamfanya mfalme asikie, atoke kwa kiti chake akae chini
That's what will make the king to hear. To get out of the throne and sit down
asikie la Mungu.
and hear that of God.
Ndio ile Ninawi ile ikaokolewa
That's why Nineveh was saved
baada ya Yona kutubu ndani ya samaki.
after Jonah repenting in the fish.
Aliposhuka Ninawi tu, alipoanza kupaza sauti, ilisikika kila mahali.
When he got to Nineveh, when he started speaking loud, it was heard everywhere.
Watu wanatafuta mitambo kila saa.
People seek for the machines every time.
Siku hizo ilikuwa hiyo sauti yako hiyo inatembea,
Those times, his voice was moving around.
imetiwa nguvu, inatembea kwa watu, inafika masikioni mwa watu.
It has been powered and moved to people. It's reaching to people's ears.
Yohana alikuwa chini ya mto na watu wanatoka huko juu ya mlima
Jonah was under the sea and people come from the mountains.
na hana microphone.
And there's no, the voice is going loud.
Ile sauti inatembea, ikitoka mdomoni mwa mtu inatembea, inapanda hiyo milima, inavuta watu kutoka huko juu na kuwaleta hapa chini ya maji.
When it gets out, it's going loud and going up the mountains and calling people from up there and bring them down the mountain.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni shukrani kubwa sana
So it's great gratitude again.
mtumishi wa Mungu Ishmael Mwazombo Rimba, yeye hukumbusha sana maneno ya mwenda zake.
The servant of God, Ishmael Mwazombo Rimba, he reminds people a lot the words of the late.
Siku moja alituita watu watatu, akasema, sasa nyinyi kaeni hapa, msiondoke hapa, kaeni na mimi, maana mimi siwezi kutembea tembea tena.
One day, he called us, three of us, and said, now you stay here, don't leave this place. Stay with me. Because I can't be moving around.
Sasa nikija ni sawa, nisipokuja ni sawa, nyinyi msitoke hapa.
Now, whenever I come, it's okay. And if I don't come, it's okay. But don't leave this place.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukasema ni sawa.
We said it's okay.
Neno lile nikalifurahia.
The word I was really pleased with.
Pengine lingekuwa ndo mara ya kwanza sijakutana na kisa kingine,
Maybe that will be my first time. I've never had any scenery.
mwili kale ungeanza maswali yake, maswali yake.
Maybe I could be questioning.
Hebu tusomee ile Biblia Yohana 6:63.
Read for us the Bible. John 6:63.
Uone mwili ungeanza maswali hapo.
That is the body that started questioning.
Inanena hivi, inanena hivi, mwili.
I speak this way, you speak this way. The body.
Tusomee 6:63.
Read for us. 6:63.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
It is the spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life.
Anasema roho ndiye itiaye uzima, mwili haufai kitu.
He said the spirit is the one that puts life. The body profits nothing.
Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
The words I told you, they are the spirit and life.
Wewe umehubiri miaka karibu 40,
You've preached for more than 40 years.
alafu umepata neno, sasa usiende tena huko makanisani.
Then you've got something. Now, don't continue.
Mwili ungeamuka hapo.
The body sprang up.
Ukaanza sasa, usipoenda makanisani, yale ulikuwa ukifanyiwa utafanyiwaje?
Then he questioned, if you don't go to church, whatever was done unto you, how will it be done?
Oh, usipoenda kanisani, yale utafanyiwaje?
Okay, if you don't go to church, who will provide for you?
Hiyo ni kazi ya mwili, si roho.
That is the work of the flesh, not the spirit.
Roho inajua wewe unaweza kupatikana mahali popote ulipo.
The spirit knows you can be found wherever you are.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona maswali ni mwili.
When you have questions, that is the flesh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana haufai kitu, kitu bure tu.
Because it doesn't profit anything. All in vain.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona maswali yoyote ni mwili, si roho.
When you see any questions, it is the body, not the spirit.
Roho inajua wewe unaweza kupatikana mahali popote.
The spirit knows you can be found any location.
Baada ya yeye kusema hivyo, hata haikuchukua mawiki mengi,
After saying that, it never took many weeks.
alitoka mama mmoja kutoka huko juu
One lady came from up country there.
akaja hapa, anataka kwenda kusalimia mtumishi wa Mungu.
She came here. She wants to go and greet the servant of God.
Akaenda, kisha akarudi.
She went. Then she came back later.
Kamwona tena ameshika paper bag nzito tu,
I saw her again with a paper bag, a very big one.
akanizingira huko, nilikuwa naenda hivi, nikasimama, kaja tukasalimiana na akanipa hiyo paper bag, ina uzito.
We were moving to that place. I stopped on the way. Then we greeted each other. She gave me the paper bag. Very heavy.
Nini?
Okay, what is it?
Akasema hiyo ni suti yako hiyo, nimesikia nikusonee suti yenye koti moja na suruali mbili.
She said, this is your suit. I've had to measure a suit for you. Okay, one coat and two trousers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani koti na suruali mbili, hiyo ni mita 6.
A coat and two trousers. That is 6 meters.
Nikamwambia Mungu akubariki sana.
I told her, God bless you so much.
Kwani haya si angefanya wakati niko kule?
All this would have been done at the time I was there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, vile mtu wa Mungu amenena, kumbe kisha ameomba yale ambayo ungefanyiwa ukienda huko unafanyiwa hapa hapa, na yanatoka kule kule, hujayaitisha.
Now, the way the man of God has spoken, yet he has prayed at the same time. Whatever that would have been done to you when you go there, are done right here. And they come from far there. You've never called for it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata nikivaa hivi na suruali nyingine iko kando,
Whenever you wear, and there's another spare of trouser, I'll wear at a time of freedom.
naivaa wakati wa uhuru. Mama mwingine akaingia tena, maneno haya yamepita juzi tu,
One lady came in again. The same words occurred recently.
akaja na mita 5,
She came with 5 meters of fabric.
nikajua hii ni 3 piece.
I knew there's 3 pieces.
Nikashona koti, suruali na hii hapa ndani.
I measured a coat, a trouser, and a half coat. Now then, such things
Haya maneno haya yangefanyika labda ningekuwa niko huko makanisani, labda unaona ukienda kanisa kubwa kama vile Nairobi, uende kanisa la kule, ndio utakutana na vitu kama hivi.
would have happened maybe. I could be fine churches. Maybe you fail when you go to a big church, maybe Nairobi, maybe one church that is big. That's when you'll meet these things.
Lakini Mungu amenena ndani ya mtumishi wake, alafu akaomba
But God has spoken in his servant, then he prayed.
yale ambayo ungefanyiwa kule,
Whatever would have been done for you, Father, for you never murmured, you never blamed, you never blamed.
kwa kuwa hukunungunika, hukulalamika, hukulaumu, yanakuja pale pale ulipo.
They come wherever you are.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yanakuja pale pale ulipo.
They come wherever you are.
Haleluya.
Hallelujah.
Akainuka mhubiri mmoja, yeye amebarikiwa kitambaa cha suti, akaja akasema, nimesikia nipe mimi.
Another preacher came up. Him, he has been blessed with a fabric. He came and said, I've had a voice to give you.
Ukiangalia ni mita 3.
When you see and measure it 3 meters.
Mimi sivai mita 3, navaa mita 4.
I don't wear 3 meters. I wear 4 meters.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia fundi hapa, nataka kitambaa ukisone suruali tu mbili kama zitatosha.
I told the tailor here, I want you to tailor only 2 trousers for me here, if the fabric will be enough.
Akasema hiyo inatosha kaunda suti.
He said, this is enough for a counter suit.
Akaenda akaisona kweli, nikapata kaunda suti.
He went and measured truly. I got a counter suit.
Akaniuliza umesona?
He asked me, have you measured one?
Nikamwambia haiwezi tosha suti, nimesonewa kaunda suti.
I said, it's not enough for the suit, but I've got a counter suit out of it.
Akasema nilisikia mpaka uvae suti.
He said, it's until you get a suit.
Alienda kuleta kitambaa kizuri cha bluu, kina nyota nyota nyingi mwilini mwake, mita 4, nikakisona.
He went and brought another good fabric, a bluish in color, and so many glitteries. 4 meters in size. We measured a suit.
Kabla kunieleza chochote, akaleta vitambaa vitatu, mita 4 mara 3,
Before telling me anything, he brought 3 fabrics. 4 meters times 3.
si suti tatu hizi,
Those are 3 suits.
nikazisona.
I measured again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikazisona.
Now I measure the suit.
Unajua vinasababishwa na nini?
Do you know what is causing this?
Ulitii maneno ya Roho.
You don't argue with the Spirit.
Roho alinena ndani ya mtumishi wa Mungu, kisha akatuombea.
The Spirit spoke in his servant. Again, he prayed for us.
Na kwa sababu hakuna manunguniko, hakuna malaumu,
And because there's no murmuring, there's nothing like blaming,
hakuna malalamishi, sasa yale ambayo uliona ukienda kule ndio utayapata.
there's no blaming. Now, whatever that you saw, when you go out, you will find them.
Mungu anayaamuru, yanakuja huko.
God commands them to come wherever you are.
Roho anajua wewe unaweza kupatikana popote pale.
The Spirit knows you can be found wherever you are.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa Roho ndiyo itiaye uzima, mwili haufai kitu.
For the Spirit, it is the one that puts life. The body profits nothing.
Mwili kazi yake kulalamika na kunungunika, ndio kazi ya mwili huu.
The body is blaming all round and murmuring. That is the work of the flesh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Roho ndiyo inatia uzima,
But the Spirit, it is the one that puts life.
ndiyo itiaye uzima.
It is the one that puts life. It knows, how can you get this?
Inajua unaweza kupataje hiki, unaweza kupata vipi hiki.
How can you find this?
Sasa ukiona mahali popote mtu ameanza kunungunika, kulalamika, kulaumu, mwili huu,
Now, any place, when I started murmuring and blaming and questioning, this is the flesh.
si kazi nyingine,
No other work.
ni mwili ufanyao kazi hizo za kulaumu, kunungunika, kulalamika.
It is the flesh that does this work. To blame and murmur and questioning.
Hiyo ni kazi ya mwili,
That is the work of the flesh.
maana hauwezi kitu ule.
Because it is nothing.
Unaona vitawezekana vipi?
You feel, how will it be possible?
Unaona vitawezekana vipi?
You feel, how will it be possible?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vitawezekana vipi?
How will it be possible?
Haleluya.
Hallelujah.
Wahubiri, mhubiri mmoja alisema, mimi niliona kitu nikashangaa
Preachers, one preacher said, I saw something and I was so much excited at a time of the message, the past of the Lord,
wakati wa mchungaji wa Bwana alipoamuru wahubiri zaidi ya 400
when he commanded more than 400 preachers to be measured suits.
wavikwe suti. Muhindi alikuja hapa Jumatano akapima wahubiri, mchana akaambiwa rudi,
An Indian came here on Wednesday and measured the preachers. Then he was told to go back, come tomorrow.
njoo kesho, ndio utawapata wameingia wote hapa.
That's when all will be around.
Akaja tena Alhamisi hapa, na wahubiri wakati huo walikuwa wanarudi wakati mmoja.
He came again on Thursday here. And all the preachers during that time were coming at the same time.
Nilimwona anacheka peke yake huyo mtu.
I saw him laughing alone here.
Maana amekuja kuona watu wengi ambao hata hajui wale waliopima jana ni wapi
Because he has come to see so many people that he doesn't know who were measured yesterday
na wale walioko watapima leo ni wapi.
and those who will be measured today, where are they?
Akasema kumbe nikapata pesa, Bwana Yesu asifiwe sana, nitafanya kitu ambacho sijaweza kukifanya wakati mwingine.
He said, now, should I get money? Amen. I'll do something that I've never done before.
Yaani alifurahi sana.
He was so much happy.
Aliona sasa hawa wahubiri wote kila mtu ana suti.
He saw all these preachers. Everyone has a suit.
Kila mtu ana suti.
Everyone has a suit.
Anamnenaje huyu mchungaji?
How is the pastor of the Lord speaking?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu ana suti.
Everyone has a suit.
Kila mtu ana suti.
Everyone has a suit.
Kila mtu ana suti.
Everyone has a suit.
Atamnena vipi huyu mtu?
How will he speak about the pastor of the Lord?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa yeye alifanya hivyo, yatakayokuja ni mengi zaidi
If he did that, whatever will come is more than that to him.
kwake yeye. Yatakayokuja ni mengi zaidi.
Whatever will come back is much.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana amefanya la Mungu.
Because he has done that of God.
Unampenda, unamchukia, unamnungunika, yeye amekupa suti.
You love him, or maybe you hate him, you murmur against him. He has given you a suit.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakukulani.
He never cursed you.
Amekubariki.
He has blessed you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hajakulani, amekubariki.
He hasn't cursed you. He has blessed you.
Unampenda, unamchukia, unamnungunika, yeye amekufanyia mema.
Whether you love him, whether you hate him, whether you murmur against him. Now him, he has done good unto you.
Maana ni kitu alikiona kwa baba mzazi,
Because there's something he felt from the parent.
akipenda watu, akipenda watu, akashika hilo neno sana.
Loving people and loving people. He took the word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akashika hilo neno sana.
He took that word so much.
Na hichi ndio kitu kinapendeza Mungu.
And this is something pleasant to God.
Kinapendeza Mungu sana.
It pleases God so much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kitu ambacho kinapendeza Mungu, hakina madhara.
It is something that so pleasant to God. It doesn't have any harm.
Watu walipiga vita kanisa, lakini yeye kila akisimama hapa anaombea watu,
People fought this church. But whenever he stands here, he prays for people.
Mungu awaokoe.
God to save them.
Kumbe hayo maombi hayo ndio alitupata hata sisi huko.
Yet the prayers are the ones that pulled us.
Ilifika mahali mimi nikasikia nimechoka na ile dunia, nataka ngaa mtu wa kunishuhudia,
It got to a point, I felt I'm tired with the world. I want at least one to evangelize to me, no one around me.
simpati. Na mimi naogopa kwenda kanisani peke yangu, naogopa kwenda kanisani peke yangu.
And I fear going to church alone. I fear going to church alone.
Naona wataona amefuata nini hapa, wanajua mimi ni mlevi, wananiona navuta sigara, watasema amekuja kufuata nini hapa.
They'll think maybe, what have I come for? They know I'm a drunkard person. They know I smoke opium. They'll question, what have I come for?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja Pastor Changoti aniambia yeye hakuvuta sigara wala kunywa pombe.
One day, Pastor Changoti, he told me he never smoked or took liquor.
Nikamwambia umebahatika sana.
I told him, you're so lucky.
Yaani kifua huku kichoma na moshi.
Okay, you never burnt your chest with smoke.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu aliyebahatika.
One who is lucky.
Mimi niliharibu hicho kifua toka mwaka wa 69.
I spoiled my chest from 1969.
Nimeanza kutia moshi wa kila kitu.
I started smoking my chest.
Na ni kijana mdogo
And I'm still a young boy.
mpaka 83 nilipookoka.
1983 when I was saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipookoka.
When I was saved.
Alafu kitu cha ajabu, vitu hivyo vilipotea ghafla.
Then wonderfully, everything went away suddenly.
Ile hamu yake yote hata sikujua ilipotea kivipi, sijui vilianzaje.
Okay, all the last, I never knew how it went away. I don't know how it started.
Hizo zikaenda.
It went away, everything.
Hata saa hii mtu mmoja alikuja mashaurini pale pale Kitale.
Right now, one came for counseling in Kitale.
Akasema mimi na wahukumu.
He said, I'm condemning you.
Wakina nani?
Who are they?
Nyinyi wahubiri.
You preachers.
Wewe unasema ulikunywa pombe wewe.
Okay, you said you took liquor.
Sio unataka kufanya watu wavutwe na wokovu.
So you want people to be pulled to salvation.
Eti akiona unashuhudia hivyo, anaona ni mpango hiyo ili kuwavuta watu waone kumbe mlevi anaweza kupona
When he sees you testifying that way, he feels it's a plan, okay, pulling people to think maybe a drunkard person can be saved, or maybe a smoker can be saved.
au mvuta sigara anaweza kupona. Nikamwambia shukuru Mungu maana hukutuona wakati huu.
I told him, thank God because you never saw us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimekuja hapa nikadude kadogo
I came here very young man, like Israel, how you see him.
kama vile Israeli unamuona vile. Hii tangi hii iko hapa, vile vilango vyake vile.
This tank you see here, the doors.
Mimi niliingia pale ndani tena ikawa kuna ngazi
I got inside.
haya ya kina Mboya.
Now where Mboya is.
Hiyo tangi hiyo. Waliingiza ile ngazi yao pale na mimi nikaingia hapo.
They brought down that.
Nikaenda nikaosha hilo tangi huko chini.
I went and wore the tank down.
Mimi naweza kuingia mlango ule?
Can I get in through that door?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule mlango unaona wa tangi huu, niliingia tena pakiwa na ngazi hapo.
Okay, the door you see here. I got in with a ladder.
Saa hii hata kusiwa na ngazi naweza ingia hapo.
Right now, without a ladder, can I get in truly?
Si nitakwama nilewelewa hapo juu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nimeingia hapo na ngazi ikiwa iko hapo.
And I've got inside, and the ladder is in the pillar.
Ndio niliteremka nayo huko chini.
That's when I got down with.
Nikachukua pesa nikaosha huko chini.
I took a basin and washed the tank down.
Hao yako kalango.
Right, the same door, the same small door.
Saa hii hata hiyo ngazi isiweko, mimi naweza ingia hapo.
Now, right now, in fact, without the ladder, can I get in?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni Mungu wa mama mwanzilishi.
It is God of the founder mother.
Akiisha kusamehe kisha anaponya.
Once he forgives, then he heals.
Sasa yale matatizo yote yale yaliyoko yanatatiza mwili kutokupanuka yanaondoka.
Now, all the complications that was making the body suffer, not expanding, go away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yanaondoka.
They go away.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufurahia mafundisho, kufurahia mafundisho, kufurahia mafundisho kunaondoa kila kitu kilichokuwa
Rejoicing in the teachings, rejoicing in the teachings, rejoicing in the teachings, it removes all that was there,
mizigo katika mwili wako.
all the burdens in your heart.
Na neno hili limewekwa hapa.
And this word has been put here.
Limewekwa hapa.
It has been put right here.
Mimi muangalia Israeli vile yuko, na mimi nilikuja vile vile.
I normally look at Israel, how he looks and how I came.
Sijui hata kufunga tai,
I never knew how to fold a tie.
na suruali tatu na shati mbili na t-shirt moja.
I had 3 trousers with me and 2 shirts and 1 t-shirt.
Sina hata vesti ya ndani.
I never had even a vest with me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja alikuwa nimeenda kuoga, sasa nabadilisha nguo, tunalala hii nyumba ya hapa.
When I had gone to shower, now we were sleeping in one house down here.
Nikavua shati yangu kana nikaweka.
Now I removed my shirt and wear the trouser only, and singing God is good, opening up the buttons because the shirt is only one.
Nikabaki na suruali. Huku naimba Mungu ni mwema, nafungua vifungo maana shati ni hiyo tu. Huyu mzee Zombo akaingia huyu.
This old man came here.
Akasema, oh, pole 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 pole.
He said, okay, sorry, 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 sorry.
Nikashangaa.
I was shocked.
Kwa nini ananiambia pole?
Why does he say sorry?
Wale wakina Nelson Ndegwa wakasema, ni vile ulivyo mwalimu.
Because then people like Nelson Dega, it is because how you look like.
Nimefanyaje?
Teacher, what is it then?
Ni vile huna hata fulana.
It is because you don't have even a vest with you.
Kwani mimi ni mwanamke? Unaona vile nimejibu?
Do you see my response?
Yaani sasa nashangaa, yeye anashangaa na mwili wangu kivipi?
Now, I'm shocked. He's shocked with my body how?
Sijajua hilo ni kosa.
I never knew that is a mistake.
Na yeye ni mwanamume na mimi mwanamume.
He's a man, I'm a man too.
Yeye anamaka vipi?
How is he shocked with me?
Hata ananiambia pole sasa.
In fact, he's saying sorry to me.
Hapa hapa hii nyumba hii.
Right here, down here.
Nikawauliza ni makosa?
I questioned them, is it wrong?
Wakaniambia ndio sababu unaona tumelala hapa, tuna suruali na vest.
They said, that's why you see us sleeping here with the trousers and the vest.
Simu ili wazi kabisa namna hii.
Not naked chest.
Nilichukua ile shati nyingine nikavaa tena, ndio nikafungua vifungo sasa.
I took the other shirt and wore it and opened the buttons.
Kisha nikaurudisha huo mlango, ndio nikavaa hiyo shati hapo, nikafunga ile tai yake yangu ya kimataifa hii.
Then I closed the door and wore the shirt and fold my tie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nikatoka nje.
That's when I came out.
Yaani nilikuwa kila kitu kinanishangaza.
Everything was exciting me.
Hapa ni mahali pa aina gani?
Which type of a place is this?
Yaani mwili tu huu, mwili huu unashangaza watu.
Okay, just my body. It's shocking people.
Sikuwa najua hilo ni kosa.
I never knew that is a mistake.
Maana kule duniani hata ukitoka kazini umeshavua tayari nguo, suruali, unasema kuna jasho, unajifunga shuka na koski, unaketi hapo nyumbani, watu wako hapo na umejifunga hivyo, huna hata vest ya ndani, unapigwa na baridi.
Because outside there, even if you come from work, you've already removed the trouser, you say it's hot. Then you cover yourself with a sheet. Then you sit outside the homestead, whether people are there, and you've just covered yourself with a sheet, you don't have a vest with you, you're just breathing yourself.
Nikaja hapa basi nikawa nashangaa, mbona hata watoto wadogo wanakuja hapa na suruali hapa?
I came here. Now I was so much surprised. Why even young children come with the trousers?
Mimi nimekuja na suruali fupi ya kufanyia kazi,
I've come with a short trouser to work for.
maana naitumia huko.
Because I used outside there.
Ilikuwa ni suruali yenyewe, sasa nikaikata hapa.
It was my short trouser. Now it was a trouser, then I cut it short.
Haya, kukicha nishavaa kale hii.
Now in the morning I get the same.
Tumepewa marehemu huyu Alphonse Muganga, anatengeneza njia kuweka simiti iende kule chooni kule,
Be given the late Alphonse Muganga is preparing the way to take the cement down there to the toilet.
maana ukinyesha mvua ni matope matupu hapo.
Because when it's rainy, it's so muddy.
Tunamkorogea simiti hapo,
Now we prepare cement for him.
lakini na suruali fupi.
But with a short trouser.
Nikiangalia vijana, hata watoto wana suruali ndefu.
When you look at the young men, even the young ones are in long trousers.
Basi kuna mhubiri mmoja aliniangalia, hata jioni hakuniambia kitu.
Now there's one preacher who looked at me. In the evening, he never told me anything.
Kesho akaniona hivyo tena,
In the following day, he saw me in the same case.
ndio akanifuata.
He followed me.
Kumbe ni maarifa, sija akanipoteza.
Yeah, this is the wisdom lest I go wrong.
Akaniuliza, una suruali ambayo unaweza kuifanyia kazi?
He questioned me.
Do you have a trouser that you can work with?
Nikamuuliza ni makosa kukaa hivi?
I questioned, is it wrong staying this way?
Akasema hapana, nakuuliza tu una suruali ambayo unaweza kufanyia kazi?
He said, no. I'm just asking, do you have a long trouser to work with?
Kamwambia ndio.
A place to work? I said, yes.
Akaichukua.
Now, go and take it.
Kaja nikavaa suruali.
I came and wore a trouser.
Basi akaenda akafurahi.
Now, he was so much happy later.
Akasema ehe, haoni sasa.
He said, now, do you say?
Yaani ile si vibaya, lakini kwa umri wako vile ulivyo unastahili uwe na nguo kama hii.
Now, it's not wrong, but according to your age, now you ought to have a long trouser.
Oh.
Okay?
Basi nikashika sasa.
I took the way.
Wewe wokovu unaomba toba kule, lakini utaokoka ukiwa unaenda sasa.
The salvation and the repentance,
Utaokoka wakati unatembea wokovuni.
you will be saved at a time you're walking salvation.
Sio kwamba unajua kila kitu.
Know that you know everything. No.
Utajua hiki hakifai ukiwa humu wokovuni.
You know this right in salvation.
Utajua hili halifanywi ukiwa humu wokovuni.
You know this not right, right here in salvation.
Mengi ilikuja kuyajua hapa.
A lot I knew right here.
Kukaa ovyo ovyo tu hivi.
Staying lewdly,
Sikuona ni kitu cha ajabu hicho.
it wasn't something so bigger to me.
Lakini mimi nashangaa.
But I'm also surprised.
Nilikuwa nashangaa mbona hata watoto wana suruali.
I was surprised even the young children have trousers with them.
Hata watoto wadogo wakija hapa wana suruali ndefu.
Even the young children, they have the trousers with them.
Lakini mimi peke yangu miguu imejaa manyoya hii.
But I alone, all the legs are hairy.
Ninainama ninakoroga tu na tena nafanya kila kitu hata bila wasiwasi.
I'm there preparing cement and working without any worry.
Siku ya pili alinifuata akaniuliza kama na suruali ya kufanyia kazi.
The second day he followed me and questioned me if you have a long trouser to work for.
Nikamuuliza ni vibaya kukaa hivi?
I questioned, is it wrong being this way? He said, no, but I'm just asking you, if you have a long trouser to work for.
Akasema hapana, nakuuliza tu kama una suruali unaweza kufanyia kazi. Kamwambia ndio.
I said yes.
Kaja nikaichukua.
I came and picked the trouser.
Basi aliponiona alifurahi.
Now, when he saw me, he was so much happy.
Akasema yeye huoni sasa.
He said, you see now?
Yaani ile si dhambi, lakini kulingana na umri wako sasa unafaa ukae namna hii.
Oh, now, it's not sin, but according to your age, now you ought to be this way. Okay.
Tangu siku hiyo sikuivaa tena hiyo suruali fupi mbele za watu, sikuivaa tena.
From that day, I never wore the short trouser. Before people, I never wore it again.
Hata nikaifanya iwe ya kusaidia suruali sasa. Ya kusaidia suruali.
In fact, I just used a spare shirt that whenever I wear it, that it can cover so many things.
Hii nikivaa na suruali inaongeza kufunika maneno mengi. Sikuifanya hiyo tena ya kutumia peke yake.
I never used it alone, the short trouser.
Yaani ni kosa ambalo sikuwa nalijua.
Now, it's a mistake that I never knew.
Sikuwa nalijua.
I never knew it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile tumeingia hapa na ni mara ya kwanza.
They say we've come here, and this is the first time.
Lakini saa 10:30
But 10:30, the work has started to 6.
kazi imefungwa mpaka saa 12. Huwa tumenena na watu wangapi kule?
How many people have we talked to?
Tukatoka wenyewe hapa.
We left ourselves
Tukaenda mpaka kale ka petroli ka Wasomali kale.
and went to the Somali areas.
Tulikuwa tunaingia na hapo.
We used to get in from that area.
Siku ya kwanza tulienda kushuhudia, tukaombea watu 7.
The first day we went to testify and prayed for 7 people.
Tukaombea kesho mwenye shida yake na aje pale mahali.
We told them tomorrow, anyone with a problem to come.
Wakatuuliza kwani watu wanaingia hapo?
They asked, do people come to that place?
Hiyo kanisa ya karibu na polisi kule.
That church close to the police station, do people come in there?
Watu wanaingia hapo? Hawaingii kivipi?
How do they not come in?
Sisi tumetoka Lamu tumekuja hapo.
We've come from Lamu to come this.
Nyinyi mko hapa Mariakani hamjui kwamba watu wanaingia hapo?
You are right here in Mariakani. Can't you come inside here? Okay.
Mnasema kweli kabisa.
Do you say very true?
Tunasema kweli.
Yes.
Wakaja watatu.
There came 3 of them.
Kesho tukaenda tena.
The following day we went again.
Na tunatoka hatuagi mtu.
And we leave without asking anyone to go.
Hatuambii mtu tunaenda wapi.
We don't tell anyone wherever you are going to.
Na tukirudi hatusemi.
And when you come back, we don't tell anyone.
Wanaona watu wana furaha tu.
They see people happy.
Siku ya pili tulipata watu 12.
The following day, we got 12 people.
Tukawaombea toba.
We pray for them repentance.
Tukawaagiza waje hapa.
We commanded them to come here.
Siku ya tatu tukapata watu 14.
The third day, we got 14 people.
Hiyo siku tukashitakiwa hiyo.
That day we were accused that these young men, we don't blame them, but I don't know how do they stay.
Kwamba hao vijana hawa sisi hatuwalaumu, lakini tunaona sijui wanakaaje. Wanatoka wanakuja hata saa 2, watu wamekula chakula na hawasemi wanatoka wapi, wala wakienda hawasemi wanaenda wapi.
They live and come even at 8. Now they don't even eat. They don't say where they come from. Wherever they go, they don't say wherever they are going to.
Tukaona mzee Mnyambo amekuja asubuhi,
We saw the Elam Nyambu coming very early in the morning after taking tea.
tumemaliza kunywa chai wenyewe, basi tuna furaha, maana ile kazi tulikuwa nayo huko bado tuko nayo hata hapa.
Okay, we are so much glad because the work we had there, we still have right here.
Tukaambiwa hebu njooni hapa kanisani, tukaketishwa hapa.
You are told, come in church. We were made to sit right here.
Palikuwa na mianzianzi hapa.
We heard some bamboo leaves here, bamboo trees.
Akasema nimewaita maana mnasumbua.
He said, I've called you because you're giving people trouble.
Nyinyi ni wageni, mmekuja hapa na mnatoka bila kusema.
You are very visitors. You've come here and you are getting out without asking for permission.
Wao mnaenda wapi?
Where do you normally go?
Nyinyi bado mnavuta bangi?
Are you still smoking opium?
Mnavuta sigara, mnakunywa pombe?
Are you still taking liquor?
Huwa mnaenda wapi hamwagi mtu?
Where do you normally go if you don't ask for?
Na mkirudi hamsemi.
And when you come back, you don't say.
Mnatoka wapi?
Where do you come from?
Haya, kwa mfano sasa, wewe pengine vitambulisho vyako umeviacha hapa unapolala, mmeenda nyinyi wenyewe tu, mkaenda mkagongwa na gari huko,
Okay, now for instance now, maybe your IDs, you've left wherever you sleep. You've gone outside. Suppose you are knocked down by the car.
polisi itakuja wachukue wapeleke mkabwabwe tu huko mochari huko, na hapa mtu hajui mmeenda wapi, hamjazoeleka.
The policeman will come and pick you and take you very far. And no one knows you where you're going to. You are not used to this place.
Watu wataona labda mmerudi kwenu, kumbe nyinyi mnaoza hapa.
People think maybe you've gone back to your home. Yet you are rotting right here.
Hii si roho ya kujitumai
Is this not a spirit to depend on your own?
hapo hapo.
Right here.
Basi Mungu wa mwanzilishi akatuokoa.
Now God of the founder saved us.
Saa hiyo hiyo anauliza maswali ya ukali hiyo, ukaingia watu 7 hapa, wale tulioombea jana
The same very hour is asking Stanley, 7 people came in right here that we prayed for the other day.
wakaingia hapa.
They came in.
Maana tuliwaambia njoni muone wahubiri, sisi si wahubiri.
Now, because we told them to come and see the preachers, we are not the preachers.
Wakaingia watu 7.
They came in, 7 of them.
Nikanyosha mkono nikasema,
I lifted my hand and said, okay, sorry, old man.
mzee samahani, kumbe sisi tulikuwa hatujui tunakosea.
We never knew we were making a mistake.
Sisi hatuendi klabuni, wala hatuvuti bangi, wala hatuvuti sigara.
We don't go to the clubs. We don't smoke opium. We don't smoke cigarettes.
Tulikuwa vyote tunatumia, lakini baada ya kuokoka tuliwacha.
We were using all that, but after being saved, we left them.
Lakini tuna ulevi mwingine sasa wa kwa Mungu.
But now we have this kind of drunkenness of God.
Yale masaa yale tulikuwa tunaenda kwa michezo, sasa tukayageuza ikawa ya ushuhuda.
The same hours we used to go for games, now we changed. It was for testimonies.
Kwa hivyo huwa tunaenda tukishuhudia watu mzee.
Now we normally go and testify to people.
Hata unawaona wale tuliwaombea jana wale, na wengine washakuja hapa hivi vile wamekuja wanataka wahubiri wale.
In fact, you see them there. We prayed for them yesterday. And some have already come here. This come to see the preachers.
Akasema,
He said now,
mliwashuhudia nini wale?
did you testify to them? Yes.
Tumewaagiza waje wapate wahubiri.
We've commanded them to come and see the preachers.
Akasema ngoja.
He said, now wait.
Akaenda akaitwa Chirima pale.
He went and called Chirima.
Kaambiwa njoo hapa.
He was told, come here.
Hawa nimeitwa nikaambiwa wanasumbua,
Now these people have been called to and been told they're giving trouble.
na kumbe wanafanya kazi ya Mungu.
Yet they are doing the work of God.
Sasa hiyo kazi yenu hiyo haitazuiliwa, lakini nisikieni mimi.
Now your work won't be stopped. But listen to me.
Chirima, mwisho wa ushuhuda ni saa 12.
Chirima, at the end of the testimony is 6 in the evening.
Hata kama mtu anashuhudia amejaa roho, hata nyuta zinatoka namna hii,
Even if one is testifying and feel the spirit and the form coming out, once you say stop and tells you, wait, I continue to elaborate, come and tell me.
ukisema wacha na akwambie ngoja nitengeneze ili waelewe vizuri, njoo uniambie, na ushuhuda itakuwa hakuna tena hapo.
Then there will be no longer any testimony.
Na nyinyi sikieni haya ninayosema hapa.
And you go ahead and testify. Now whatever you say here, you testify, you are full of the spirit, you want to go up.
Unashuhudia, umejaa hata kama nini, unataka uruke juu. Chirima akisema wacha, wacha hapo hapo, na uombe, maana wewe huokoi mtu, Yesu ndiye anaokoa.
Once Chirima says stop, you stop straight away. And you pray, because you don't save anyone. It is Jesus who saves.
Na ukikataa hilo, Chirima usifiche kitu.
And once you reject that, Chirima, don't hide anything from me.
Njoo useme nilimwambia wacha, akasema nataka watu waelewe,
Come and say, I told him to stop. He said he wants people to understand more.
na ushuhuda itakuwa hakuna tena.
And that will be the end of the testimony.
Mmesikia?
Have you heard me?
Tumesikia.
Yes, we've heard you. Okay, then go and continue the work.
Aendeni, kazi yenu itaendelea tu, haitazuiliwa.
It won't be stopped anymore.
Na mzee kumbe alikuwa amejulishwa, akaenda huko akauliza, umewaona?
Yet, the servant of God had been told. He went there. And he was questioned, have you seen them?
Nimewaona.
Yes, I've seen them. Okay.
Wao wanaenda wapi?
Where do they normally go?
Mzee hata wamekuwa kama ile kodi ile.
Okay, the man of God, it was like
Watu wa kodi wanasema ukuzeni haya, tupeni aibu.
the tax. Okay, give us.
Yaani tulikuwa tunawakemea sasa kwa matendo yale ambayo hayafai.
So when I was rebuking them for the deeds that are wrong, 7 people came in.
Wakaja watu 7, kumbe wanaenda kushuhudia watu.
Here they go and testify to people.
Hata kila siku wanakuja watu kuombewa, na watu hawajui wanashuhudiwa na hao.
Every day people come to pray for, and people don't know who testified to them.
Akasema wanashuhudia watu.
He said, do they testify to people?
Basi hao sio ndio watu mimi nawataka hao.
Now these are the people I want around.
Wako hapo wako kanisani.
So they're in church, yes.
Na ukafanyaje sasa?
Okay, what did you do later?
Akasema sikuwazuia mzee.
He said, I never stopped them.
Nimewapa Chirima aende akienda nao.
I've given them Chirima to walk around with them.
Kwa nao umeokoka.
Okay, you are saved too.
Ungekuwa umewazuia, ungeenda wewe kushuhudia.
Would you have stopped them? You would have gone to testify instead.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ungeenda wewe kushuhudia.
You would have gone to testify instead.
Maana hiyo kazi wafanyayo
Because the work they do,
hiyo ndio kazi inatakikana.
that is a work that we ought.
Wanavuta watu kutoka kwa shetani wawalete kwa Mungu.
They are pulling people from the devil's place and bring them to God.
Ndio watu na watafuta hao.
These are the people I'm seeking for.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tulikuwa tunafanya kosa tusilolijua.
Now then, we used to make a mistake without knowing.
Sisi tuliona sisi ni watu wakubwa na hatuendi kupigana na watu, hatuendi kulewa, tunaenda kushuhudia watu.
We thought we are grown-ups and we don't go to fight with the people outside there. We don't go to drunkenness. We are going to testify to people.
Kumbe kweli ni roho ya kujitumai.
Yet truly, the spirit to depend on ourselves.
Mbele yako huijui,
Before you don't know,
hata baada ya lisali moja hujui utakutwa na nini.
after 1 hour you don't know.
Atueleza hilo neno hilo, nikasikia kusikitika sana.
He told us, I felt so sad indeed.
Hiyo ni kweli yenyewe kabisa.
That is very true.
Mmeenda kugongwa na nyote ni wageni,
You've gone and knocked down, and you are all visitors here.
hapo kumwambia mtu yoyote mwenyeji wenu, na hapa hakuna mji unaufahamu, ni hapa hapa.
You never told anyone who is residing here. And there's no city you understand this. It's only this location.
Haya, mmebebwa, polisi wanafanya kazi yao, wapeleke, lakini hapa hakuna mtu ajuaye.
Now you've been carried to the police station. But there's none who knows behind here.
Si mtaharibika hapo Mombasa hapo.
We'll be spoiled right in Mombasa.
Kule watu wa kwenu wanajua nyinyi mko hapa.
Your people know you're here.
Nimeona huyo mzee amesema kweli kabisa.
I saw that old man to have said the truth.
Tukaacha tangu siku hiyo, lakini sikuacha ushuhuda kule kutoka bila kusema.
We left from that day, but I never left the testimonies. Going out without asking for, though we are given one with us, and we used to say the same way.
Hata ijapo tulipewa mtu na tulikuwa tunasema hivi, tunaaga wengine tunatoka kwa ushuhuda kidogo, wakanasema endeni.
We bid fairly and go for testimonies. They said, okay, you go.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanasema endeni, maana yale maneno yaliyowekwa ni roho huyo, ni maneno ya roho hayo, maneno ya kuokoa.
They say, you go. Because whatever words were hidden, it is the Spirit. These are the words of the Spirit. The word to save.
Sisi hatukujua kuna dhambi unaifanya na wewe hujui unafanya dhambi, unafanya makosa wewe hujui unafanya makosa.
We never knew. The sin you're committing, you don't know you're committing sin. You make a mistake, you don't know you are making a mistake.
Sasa ukiokoka, kitu kinahitajika hapa,
Now, once you're saved, what is needed here?
kitu kukubali.
Something to accept.
Umefanya makosa, kubali lile kosa lako, usilitetee,
You've made a mistake, accept and concur with your mistake. Don't defend it.
usilitetee,
Don't defend it.
usilipake mafuta.
Don't anoint it.
Kama umekosea, kubali umekosea, basi umerudi kwa Mungu.
If you've gone wrong, accept you've gone wrong. Now you've come back to God.
Kubali wewe ni mdhambi, umerudi kwa Mungu.
Accept you're a sinner, you've come back to God.
Kubali umekosea, umerudi kwa Mungu.
Accept you've gone wrong, you've come back to God.
Lakini ukianza kulipaka paka mafuta ili uonekane mzuri, hiyo itakuokoa na nini?
But if you start anointing and oiling that you may be seen good, how will it save you?
Na Yesu alikuja kwa wenye dhambi ili wapate kutubu.
And Jesus came to the sinners so that they may repent.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yohana anasema tukisema ya kwamba hakuna dhambi tutajidanganya wenyewe.
That's why John says, when we say we don't have sin, we are deceiving ourselves.
Tena tumfanya huyo Yesu basi alikufa bure bila sababu yoyote, alikufa.
And again, we make Jesus that he died in vain, without any cause. He just died.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamfanya huyo Yesu alikufa bure
We make Jesus to have died in vain,
bila gharama yoyote, hakuwa na sababu ya kufa, alikufa tu.
without any cost. He never had any cause to die. He just died.
Haleluya.
Hallelujah.
Usichukue dhambi ukaipaka paka mafuta, ukaipaka paka mafuta.
Don't take sin and anoint it and oil with the oil.
Umekosea, sema nimekosa,
You've gone wrong. Say, I'm wrong.
sema nimekosa.
Say, I'm wrong.
Ndivyo Mungu anavyotaka.
That's how God wants.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ndio Mungu analolitaka hilo.
That is what God wants.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tusomee kitabu cha Mwanzo,
Read for us the book of Genesis.
tusomee kitabu cha Mwanzo mlango wa 20,
Genesis, verse 20, chapter 20.
kitabu cha Mwanzo
Genesis 20,
mlango wa 20,
chapter 20,
ili tupate kwenda mbele.
that we may move forward.
Mwanzo 20
Genesis 20,
7 mpaka 11.
verse 7 to 11.
Tusomee hapo mahali.
Read for us.
Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao. Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akamwambia maneno hayo yote masikioni mwao. Nao watu wao wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
Now therefore restore the man his wife, for he is a prophet, and he shall pray for thee, and thou shalt live. And if thou restore her not, know thou that thou shalt surely die, thou and all that are thine. Therefore Abimelech rose early in the morning and called all his servants And told all these things in their ears. And the men were sore afraid. Then Abimelech called Abraham and said unto him, What hast thou done unto us? And what have I offended thee, that thou hast brought on me and on my kingdom a great sin? Thou hast done deeds unto me that ought not to be done. And Abimelech said unto Abraham, What sawest thou that thou hast done this thing? And Abraham said, Because I thought, surely the fear of God is not in this place, and they will slay me for my wife's sake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye Ibrahimu alishangaa sana, dhamiri yake ilikuwa safi,
Abraham was so much shocked. His conscience was clean.
akaona Sara ni mwanamke mzuri sana,
He saw Sarah to be a very beautiful wife.
na hao watu ukiwaangalia hawana hofu ya Mungu, wanaweza kuniua
And people, these people, when you look at them, they don't have the fear of God with them. They can kill me
kwa ajili ya mke wangu.
because of my wife.
Akamwambia mkewe, sasa hii ndio fadhili yangu
He told his wife, now this is my reward to you that you'll do unto me.
kwako utakaonifanyia mimi. Kila mahali tuingiapo, kila akuulizaye sema huyu ni ndugu yangu.
Wherever you get in, whoever asks you, say, this is my brother.
Usiseme ni mume wangu, sema ni ndugu yangu, ili niokoke kwa ajili yako.
Don't say this is my husband. Say this is my brother. So that I may be saved for your sake.
Sasa itaonekana kama ni uongo, lakini wa kuokoa.
Now, it sounded to be a lie, but to save.
Maana ungempiga kweli huyu
Because truly they would have hit him.
mtu yuko peke yake tu.
Yet he's alone.
Haya, akamwambia kila mahali tuingiapo, hii ndio fadhili yako utakaonifanyia mimi, kama kweli unanipenda.
Now, he told her, wherever we get in, this is your reward that you'll do unto me. If truly you love me, tell them, this is my brother.
Waambie huyu ni ndugu yangu. Kwa hivyo watajua mimi siwezi kuolewa na wewe, mimi siwezi kukuoa wewe,
So they'll know I can't be married to you. I can't marry you.
nataka shemegi akuoe.
I want the in-law to marry you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo likamwokoa Ibrahimu sana, na kweli dhamiri yake ilikuwa safi.
That saved Abraham so much. And truly his conscience is clean.
Mbona siku hiyo hiyo tu mfalme akaagiza aletwe nyumbani kwake?
Why the same day the king commanded to be brought to his place?
Lakini kwa sababu Mungu naye ameangalia huyu mkubwa hana kosa, aliambiwa huyu si mke wake, ni ndugu yake.
But because God too has looked around, this man has no mistake. He was told it's not the wife, this is the brother too.
Kitu alichofanya Mungu ni kumpa usingizi mzito,
What God did is to give him a very sound sleep.
akalala bila kumkaribia,
He slept without before coming next to her.
akangoroma kweli,
Then he truly snored.
akamjia katika ndoto,
He came to him in a dream way.
akaambia umefanya kosa kubwa
He told him, you've made a very big mistake taking this wife.
kumchukua huyo mwanamke, huyo ni mke wa mtu, haya mregeshe kwake, kwa mumewe.
This is somebody's wife. Now take her back to the husband.
Na usipofanya hivyo, basi ujue hakika utakufa wewe pamoja na watu wote ulionao.
And if you don't do that, now know surely you shall die together with all the people you stay with. Now,
Abimeleki aliamuka akasema na Mungu, akasema, Bwana, utaua hata taifa lenye haki.
Abimelech woke up and said to God, and spoke to God. He said, Lord, you will even kill the righteous nation.
Je, yeye mwenyewe hakuniambia mimi kwamba huyo si mumewe, ni ndugu yake?
Now, what about himself? Did he tell me that this is not the husband? This is the brother to her.
Mungu akasema, najua wewe mwenye haki, ndio maana nilikuzuia usinitendee dhambi,
God said, you know you are the righteous. That's why I stopped you, not to commit sin to me.
nimekuzuia mimi.
I've stopped you.
Lakini sasa yule mke wa nabii mregeshe kwa mwenyewe, la sivyo wewe na watu wote ulionao
But now that's the wife of the prophet. Take her back to the owner. If not so, you and all the people you have,
mtakufa.
you'll die.
Basi akamuita Ibrahimu akamuuliza, uliona nini hata ukatufanya hivi?
Now he called Abraham and asked him, what did you see and do this to us?
Uliona nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu?
What did you see? Till you brought all this upon my kingdom. Very great sin.
Je, wewe hukuniambia huyu si mke wako?
Did you tell me this is not your wife?
Ni kwa sababu ipi ulifanya hivi?
What is the cause of you doing all this?
Akamwambia, ni kwa sababu nimeona yakini ya kwamba hakuna hofu ya Mungu mahali hapa.
He said to him, it is because I've seen truly you don't have the fear of God with you.
Ndio maana nikamwambia kila akuulizaye mwambie huyu ni ndugu yangu.
That's why I've said, whosoever asks you, tell him, this is my brother.
Basi umefanya kosa kubwa sana.
Now you've done a very big mistake.
Alipojua ni hivyo, huyu Abimeleki alitoa makosa kale bila hata kuambiwa.
When he knew that is the case, Abimelech, in fact, apologized before being told all the sheep and the cows
Ng'ombe, kondoo, akampatia Ibrahim.
and gave to Abraham.
Akamwambia, wewe Sara, na pesa hizi nazo, fedha hii itakuwa kifuniko macho kwa watu kwako.
And told Sarah, and this silver too will be for you.
Watu wote watajua wewe ni mwenye haki.
All people will know you're righteous.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mtu akikosa hofu anaweza kufanya chochote kile.
Now, when one lacks fear, he can do anything he wills.
Daudi siku moja alichukua chakula akampa Yusufu,
That's why one day David took food and gave to Joseph
akamwambia nenda kaangalie ndugu zako
and told him, go and look upon your siblings and look at them, their state.
uone wa hali gani, na ukisha kuwaona wapatie hiki chakula pia.
And once you see them, give them this food.
Yusufu akabeba chakula alichopewa na baba yake, maana yeye ni mtoto mdogo bado anakaa nyumbani na baba.
Joseph carried the food that was given to him by his father. Because he's the youngest, he's still staying at the father's place.
Akaenda mpaka kwa Sauli,
He went to Saul's place.
ndugu zangu wako wapi? Akaambiwa hawako hapa, wameenda huko kambini huko.
Where are my siblings? He was told they are not here. They've gone to the camp.
Daudi akaenda huko,
David went there.
akifika ndio Goliathi amesimama.
When he got there, Goliath has stood up.
Sasa akashangaa kuona anatukana Mungu,
Now he was surprised. Seeing is reviling to God,
anatukana wale wa Israeli na huyo Mungu wao.
is insulting the Israelites and their God.
Akashangaa, kwani Mungu anaweza kutukana?
He was so much surprised. Can God be reviled?
Mungu mwenyewe, hata si hao watu.
God himself. No, these people.
Akasema na watukana majeshi yote na huyo Mungu wao, na atoke mtu,
He said, I'm insulting all the forces and their God. And let one come up, if there's anyone around
kama yuko mtu hapa awezaye kupigana na mimi.
who can fight with me.
Yaani hata hakujua ni nguvu gani zilikuja kwake Daudi, alijikuta amesonga mbele huko kutaka kumuona huyo mtu anayetukana ni nani,
Now, he never knew whichever force came to David. He found himself to have moved forward. I want to see this man.
ni wa namna gani, yuko saizi gani, ambaye anatukana hata Mungu, mbali na yale majeshi na huyo Mungu wao naye, na anamtukana hivyo.
Which type of a man is he? How does he look that is insulting even God? Beside the forces, even their God too is insulting all the same.
Akamwangalia, akarudia hao wenzake,
He looked at him. Then he went back to the people.
akauliza, atakayemuua yule
He asked, whoever will kill that person, what will be done unto him?
atafanyiwa nini? Hakutaka maneno mengi, aeleze tu, mtu atakayemuua yule atafanyiwa nini?
He never wanted to pray to question him. To be told, whoever will kill this man, what will be done unto him?
Akasema mfalme alisema ataozwa binti ya mfalme.
He said, the king said, he'll be given the daughter of the king.
Akageuka akamwangalia tena huyo Goliathi,
He turned around and looked at him.
akasikia kusikitika sana.
He was so much sad in him.
Sasa wakaenda naye kwa Sauli, wakaenda wakamweleza yule Daudi vile anauliza.
Now, they went together to Saul. They went and told him how David is asking.
Akaambiwa njoo hapa.
He was told, come here.
Akaambiwa wewe uweze kupigana na Goliathi, maana Goliathi alikuwa mtu wa vita tangu ujana wake, na wewe ni mtoto mdogo tu, tena mwekundu, tena una sura nzuri.
He was told, you can't fight Goliath. Because Goliath was one of war from the childhood. And you are still a young boy. And again, very brown. And again, very nice in face.
Akamwambia mtumwa wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake,
He told, your servant used to tend his sheep.
ghafla simba akatokea akashika kondoo moja,
Suddenly the lion came and took away one sheep.
nikampokonya huyo kondoo, naye simba mwenyewe nikamuua.
I recovered the sheep and killed the man.
Sijapumzika, dubu naye ndiye huyu, naye akashika kondoo, naye nikampokonya yeye kondoo, kisha dubu naye nikamuua.
Before resting, another thing came. Now he also took the sheep. I saved the sheep and again killed the animal.
Mungu yule aliyeniokoa na makucha ya simba na dubu
The same God that saved me from the claws of the lion will also save me from the Philistine.
ataniokoa na Mfilistini. Akauliza, kwani kijana ni wa nani?
He was asked, how does this man look like?
Akaambiwa ni wa mtumishi wako Yesu.
He was told, he's of the servant of God.
Akasema njoo hapa.
He said, come here.
Akavikwa nguo za vita, lakini alipozijaribu akakuta hawezani nazo, akazivua,
He was garmented the was, but when he tried, he found he can't truly manage them. He undressed himself.
akabaki na ile nguo yake tu na kile kikoba chake na ile fimbo na kombeo.
Then he remained with his own cloth and his bag and the rod and a sling.
Alienda kwa mtu akaokota yale mawe meupe yale ambayo ukiyafanya hivi yanatoa mwali wa moto,
He went to one and picked the stones that they spark.
yanatoa miali ya moto.
They have the sparks with them when you brush.
Akaenda huko,
He went there.
akaambiwa na ule mchukua ngao huyo Goliathi, naona kuna mtu kule.
He was told Goliath by Goliath, I see one there.
Akisimama nikakijana.
He has stood. He's a young man.
Yeye Goliathi aliona ametumwa kuchokoza, alafu watu watoke.
Goliath thought maybe he has been sent to provoke. Then people will come out.
Kumbe huyo ndiye alikuja kupigana.
Here is the man who came to fight.
Ndio akamuuliza, wanijia na fimbo?
That's why he asked him, you come to me with a rod.
Mimi nimekuwa umbwa sasa, nimekuwa umbwa.
Have I become a dog?
Ajo na nyama yako nitawapa ndege wa angani.
Okay, then come. And all your flesh will give to the birds of air.
Daudi akamwambia, wewe wanifuata kwa fumo na ngao,
David said, you follow me with a shield, but I come to you in the name of the Lord, God of the forces of Israel, that you insulted.
lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu ya majeshi ya Israeli uliowatukana, na Bwana atakutia mkononi mwangu, nami nitakuondolea kichwa chako,
And the Lord has put into my hands, and I'll take away your head,
ili dunia mzima ijue ya kwamba vita ni vya Bwana, wala Bwana haokoi kwa fumo
so that the whole world to know that the war is of the Lord. Neither does the Lord save by a parable, or maybe a shield.
wala ngao. Basi hata Goliathi hakusita,
Now, Goliath never listened to him.
alirusha tayari fumo.
He threw away the spear.
Daudi hakuhepa, fumo lenyewe limeenda kando tu ji,
David never avoided.
The spear itself went aside.
Naye akatoa jiwe lake naye kwa kombeo lake moja kwa moja.
Then he took his stone to his sling straight away.
Sasa anaona ni mizaha tu, kwani wewe unalinda mpunga hapa?
Now he thought this is a joke. Are you taking care of the rice here?
Ni kama unalinda ndege wanakula mpunga.
It's as if you are taking care of the rice.
Kumbe hilo jiwe hilo moja kwa moja mpaka kwenye kipaji chake.
Yet the same stone straight away to his forehead.
Daudi huyo chini, Goliath.
Goliath went down.
Hata ule mwenye kuchukua ngao yake alikuwa wa kwanza kuruka kukimbia.
Even the one who took his shield, his spear, is the one who ran away.
Na yale majeshi alipoona Goliath amelala,
And when the forces saw Goliath down, they all ran away dusty.
walikimbia vumbi. Daudi hakuwa na upanga, akaenda akampanda juu, akatoa ule upanga wake, akakata kile kichwa peke yake, akamrudishia upanga wake, akajitwika kichwa cha Goliath,
David never had a sword. He went and chopped on him and took away his sword and chopped the head alone and returned to him the sword. Then he carried Goliath's head.
akaenda nacho kwa Sauli.
Then he went with it to Saul.
Watu walishangaa,
People are so much surprised.
wakitaka kuingia kwa kambi, wanawake walijua, ndio wakatunga nyimbo iliyomuudhi Sauli.
When they want to come to the camp, people know. That's why they composed a song that really offended Saul.
Sasa Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo nyimbo ilimuudhi Sauli.
The song really offended Saul.
Sauli aliua elfu zake
Saul killed thousands, and David,
na Daudi makumi yake elfu.
thousand of 10,000s.
Sasa akawaza huyo Sauli, wamenipa mimi elfu na Daudi makumi,
Now Saul thought, they've given me 1,000, and David 1,000 of 10,000s.
kilichosalia ni nini sasa?
What is remaining now?
Sasa hata ufalme watampa.
In fact, they'll give him even a king.
Sauli akaanza vita na Daudi tangu wakati huo.
Saul started fighting against David.
Badala ya kuwa amemuondolea aibu,
Instead of, after removing the shame, because the Israelites are fought by the Philistines,
maana wana wa Israeli wanapigwaje na Wafilisti, amewaondolea aibu, lakini wakaogopa.
he has removed all the shame, but now they feared.
Akaingiwa na aibu kuona amepewa sifa kuliko yeye.
He had shame upon him, thinking maybe he had been praised more than him.
Akaanza kuwa na vita, kuanza kuwa na vita na Sauli.
He started fighting against him, Saul, David.
Daudi, Daudi. Lakini Daudi alikuwa mwerevu sana, tena Roho wa Mungu alikuwa ndani yake.
But David was so brave. And again, the Spirit of God was in him.
Kila anapojaribu kumtetesha yeye anahepa, yeye anahepa.
Whenever he tries to argue with him, he avoids him, he avoids him.
Hakujaribu kunyosha mkono wake kumdhuru Sauli.
He never straightened his hand to harm Saul.
Sauli aliuawa na watu wengine vitani.
Saul was killed by other people in the war.
Maana walienda mahali pengine wakamkuta yeye na Abineri mkuu wa jeshi lake, wote wamelala.
Because they went to one area and found him with Abner, the chief commander of the army, all sleeping.
Huyu anangoroma hivi, huyu anangoroma hivi, na wamedunga fumo hapo.
This one is snoring this way, and this one is snoring this way, and they have their spear.
Yoabu alimwambia Daudi, tazama Mungu amemtia mkononi mwako adui yako, wacha nimpige fumo moja tu, wala sitaongeza lingine.
That's why he told him, look upon, God has brought your enemy to his. Let me spare him only once I'll never repeat any other time.
Akaambiwa, we, maana ni nani
He was told, because who
anyoshaye mkono wake juu ya masihi wa Bwana asiwe na hatia?
can straighten his hand upon the Messiah of the Lord and never have any fault?
Chukua hilo, kama ana makosa huyu, Mungu na mhukumu mwenyewe.
If he's wrong, let God himself condemn him.
Wewe chukua hilo fumo na gudulia maji, twende zetu.
You take the spear and we go away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende zetu.
Now let's go away.
Haleluya.
Hallelujah.
Twende zetu.
Let's go our way.
Basi wakaona
Now they thought
wametenda jambo la busara.
they've done something so wise.
Yule mtu hawakumdhuru.
The man, they never harmed him.
Baadaye wakamregeshea ile fumo lake na gudulia lake.
Later on, they brought back the spear and his garment.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yusufu mwana wa Daudi, yule Yusufu yule alipoenda kule Misri, haya kwa ndugu zake, naye alifika huko, wakasema mkuu wa nyota ameingia.
Joseph, the son of David, Joseph, when he went to Egypt, now then to his siblings too, he go there, they said, okay, the greatest has come.
Wakataka kumuua, lakini Reuben akawaambia hapana, msimdhuru mtoto.
They wanted to kill him, but he said, no, don't harm the child.
Wakaona Waishmaeli wanakuja, wakasema na tumuuze kwa wale.
They saw the Ishmaelites coming. They said, let's sell him to them.
Haya, akaenda kuuzwa huko Misri, huko kwa nyumba ya mkubwa huko.
Now he was sold in Egypt, in the senior person's house.
Huko nako hofu ya Mungu hakuna.
There too, there's no fear of God.
Si ndio huyo mke wa mkubwa alitamani huyo Yusufu.
That's when the wife of the king desired Joseph.
Lakini Yusufu alikuwa na maneno aliyoyasikia kwa baba
But Joseph heard the words that he heard from the father,
kwamba uzinzi ni dhambi.
that fornication is sin.
Mama huyo alijaribu, haikuwezekana.
This lady tried, but it wasn't possible.
Yusufu aliamua kukimbia.
Joseph decided to run away.
Yusufu hakukimbia yule mama,
Joseph never, never ran away from the lady.
hapana, alikimbia dhambi, si yule mama.
No, he ran away from sin, not the lady.
Maana kama alikimbia mwanamke, kwa nini alikuja kuoa tena hapo ndani hata akazaa watoto?
Because if he would have run from the lady, why did he come and marry later? And even begat the children?
Alikimbia ile dhambi ile.
He ran away from sin. He was told, God of Abraham and Isaac and Jacob doesn't want sin.
Aliambiwa Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo hataki dhambi. Akashika hayo maneno.
He took the words.
Kwa hivyo Yusufu hajakimbia yule mwanamke, alikimbia dhambi.
So Joseph has not run away from the lady, he ran away from sin.
Asimtende dhambi Mungu wa Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo.
Never does, he doesn't commit sin to God of Abraham and Isaac and Jacob.
Maagizo hayo alitoka nayo kwa baba yake.
The same commandments, he left it from his father's place.
Babake alikuwa akimwambia babu yako
His father used to tell him, your grandfather,
Mungu wake hataki haya.
his God doesn't want this stuff.
Akashika maagizo.
He upheld the commandments.
Ndo Yusufu aliokolewa na akafanya mkubwa kabisa Misri
That's why Joseph was saved and was made the chief person
kwa sababu ya kushika maagizo.
in Egypt because of the commandments.
Tusomee Mithali ili tuende kuomba.
Read for us Proverbs
Mithali 10:8 ili tuende kuomba.
10:8. That we go for prayers.
Kushika maagizo.
Uphold the commandments.
Yusufu aliokolewa kwa sababu ya kushika maagizo,
Joseph was saved because of taking the commandments.
kushika sheria za Mungu.
Upholding commandments of God.
Tusomee hapo mahali.
Read for us that place.
Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka.
The wise in heart will receive commandments, but a prating fool shall fall.
Hilo neno neno la muhimu sana.
That word is so vital indeed.
Anasema aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka.
He says, one who is wise in his heart shall receive commandments, but a prating fool shall fall.
Maana mpumbavu ni nani?
Because a foolish one is one who has been told, this word is not right, and he went ahead doing.
Ni mtu ameambiwa hili neno halifai na akarudi akalifanya. Sasa anafanya kosa lijualo.
Now he's doing something deliberately.
Madhara anapokuja analia kitu ambacho amekijua kitampata.
When the injuries come, he's receiving something that he did earlier.
Yule Yusufu akasimamia lile agizo,
Joseph really took care of the commandment, upholding the commandment, and upholding the commandment, and upholding the commandment.
kushika agizo, kushika agizo, kushika agizo, likamwokoa kule Misri,
It saved him in Egypt.
likamfanya akimbie mwanamke
It made him to run away from the lady.
mbele za mwanamke,
Before the lady, he ran away, ran away, and sounded to be foolish.
akakimbia mbio. Ndio ataonekana ni mjinga, amekimbia mwanamke,
He has run away from a lady, but he has a commandment with him.
lakini yeye ana agizo. Aliambiwa ukifanya hili umekosa Mungu.
He was told, when you do this, you've committed sin to God.
Na yule aliyempa kazi naye alimwambia hapa unaweza ingia, hapa unaweza kugusa, hapa unaweza kuingia, unaweza kufanya hiki, lakini hapa mpango mimi.
And whoever assigned him the work told him, you can get to this side, you can touch this side, you can also get to this side, you can do this, but here, this is mine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akalinda hilo neno, akiwa na neno kutoka nyumbani.
He took care of the word. With the word from their home.
Haya, wale wa Misri wakaongozwa na Mwisraeli,
Now the Egyptians, they were guided by the Israelite.
akapata cheo kikubwa sana ambacho hakikuwa rahisi mtu akipate, lakini kwa kuwa mwaminifu, kuwa na hofu ya Mungu, Mungu akawa pamoja naye, akamwokoa na maneno yale yote.
He got a very high rank that wasn't easy for one to obtain. But for being faithful and honest and having the fear of God, God was together with him. He saved him from all that stuff.
Kwa ule uaminifu aliokuwa nao, Mungu akamwokoa,
For the faithfulness he had, God saved him
akampigania yale yalikuwa yamewashinda hao, Mungu akamfanya kuyaweza,
and fought for him. Whatever he defeated them, God made him to be possible to do it.
akapewa cheo cha ajabu sana
He was given a very wonderful promotion in the land that is strange to him.
katika nchi ambayo si yao. Mwisraeli akalinda, akawasimamia wa Misri,
An Israelite managed the Egyptians.
akawaongoza, akawaongoza.
He led them and led them.
Nchi ya Misri ikabarikiwa kwa sababu ya Yusufu.
Egypt was so much blessed because of Joseph.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu ambaye ameshika agizo,
One that has taken a commandment.
mtu ambaye ameshika agizo, mwenye akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka.
One was taken a commandment. The wise in heart shall receive a commandment, but a prating fool shall fall.
Naomba tufunge macho,
I ask you to close our eyes.
naomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa wokovu wako mkuu, maana neno hili Bwana ulimtia nguvu mtumishi wako kulinena kila wakati Bwana, kulinena kila saa, ili tukaweze kupona na kufunguka katika yale ambayo yanatutatiza maishani mwetu. Baba, asante kwa kutujalia jioni ya leo kuyasikia tena. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kutujalia Bwana kuyasikia tena maneno haya. Baba, ninakushukuru. Tazama tunapokuja mbele zako Bwana, kila atakayekulilia Bwana, twaje kukulilia kwa sababu ya jambo hili.
Hatuna kule kushika maagizo. Kila mmoja Bwana kamjalie jioni ya leo kupokea agizo katika moyo wake. Ukajalie kila mmoja jioni ya leo kupokea kila agizo, ili Mungu wa mwanzilishi ukatukuze ndani ya kila mmoja. Naomba tusimame na tukaweze kumwomba Mungu tena kwa nguvu zote.
I ask you to stand up and pray to God, and again with all the strength.
Tumulilie Mungu wa mwanzilishi atujalie kupokea agizo, atujalie kupokea agizo.
We cry to God of the founder to enable us to receive a commandment. And enable us to receive a commandment.
Mungu anakuagiza nini?
God is commanding you.
Mungu anakutuma nini?
What is God sending you?
Mungu anakuambia nini?
What is God telling you?
Ukubali kupokea agizo hilo na Mungu wa mwanzilishi.
You agree to receive that commandment. And God of the founder, He is very ready to walk with you and guide you and walk with you wherever you go, and your ways shall be saved.
Yeye yuko tayari kutembea na wewe, kukuongoza, kutembea na wewe kila mahali unapoenda, na njia zako zitakuwa njema. Tuombe kwa jina la Bwana.
We pray in the name of the Lord.
Mlilie Mungu kwa jina la Bwana. Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Mwana wa Mungu. Maana umeona Bwana, hatuna kushika maagizo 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 Bwana. Tuajalie Bwana, Bwana tuajalie Bwana, Bwana tuajalie Bwana, Bwana tuajalie Bwana, Bwana tuajalie Bwana kushika maagizo yako Bwana, kushika maagizo yako Bwana, kushika maagizo yako Bwana, kushika maagizo yako Bwana. Katujalie Mwana wa Mungu, katujalie Mwana wa Mungu, katujalie Mwana wa Mungu, katujalie Kristo Bwana, katujalie Mwana wa Mungu, katujalie Bwana Yesu kupokea agizo, kupokea agizo Bwana, kupokea agizo Bwana, kupokea agizo Bwana, kupokea agizo Bwana. Tuajalie neema yako Bwana, tuajalie Mwana wa Mungu, tuajalie Kristo wa Mungu, tuajalie Mungu wa mwanzilishi, tuajalie Mungu wa mwanzilishi, tuajalie Kristo Bwana kupokea agizo Bwana. Tupe kupokea agizo Bwana, tupe kupokea agizo Bwana, tupe kupokea agizo Bwana, tupe kupokea agizo Bwana, tupe kupokea agizo Bwana. Tuajalie kupokea agizo Bwana, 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 tuajalie kupokea agizo Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Mwana wa Mungu, ninakushukuru Kristo Bwana, ninakushukuru Mwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Mwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Mwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu, asante Kristo Bwana, asante Kristo Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amen. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
We've come to the end of our service.
Naomba mpatie chombo Pastor Julius Ndegwa
I ask you to give the microphone to Pastor Julius Ndegwa
atuweze kutufungia ibada yetu kwa maombi.
that he may close the service with a prayer.
Baba, ninakushukuru kwa sababu hizi ni huruma Baba. Umeona Baba, muda mrefu tunaangamia kwa sababu ya kukosa kuagizika. Baba, nakushukuru kwa hiyo siri Baba ambayo umemtumia mtumishi wako Baba Ishmaeli Rimba Mwadzombo, uliyemtia hilo neno Baba kwa.
Kwa sababu uliona katika mioyo yetu, katika mawazo yetu tunaangamia kwa sababu ya kukosa kuagizika. Baba, nakushukuru kwa hiyo siri yako Baba, siri ya ajabu Baba ulioitia Baba jioni ya leo, ukampa Baba msaidizi wa mtumishi wako kulinena hilo neno Baba, hilo la kuokoa Baba, na ninakushukuru kwa sababu kila aliyedai Baba kuagizika Baba ataona mema, Baba ataona baraka, Baba ataona uzima. Mungu wa mama mwanzilishi, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa Baba. Tazama nyumba yetu ya mama mwanzilishi Baba, kaifunike na uwezo wako, kaifunike na nguvu zako, maana hilo neno ni kwa ajili ya nyumba hiyo Baba. Liona watu wako Baba wanaangamia kwa kukosa kuagizika. Baba, nakushukuru kwa hiyo siri ya ajabu, nyumba ya mtumishi wako ukaifunike na amani, ukaifunike na uwezo wako Baba. Nakushukuru kwa hilo neno Baba, kila aliyekubali, kila aliyedai Baba, wewe umemuumbia roho mpya jioni ya leo. Tazama watu wako Baba, uliwaleta wewe kwa amani na uwaregeshe wewe kwa amani mahali popote Baba walipotoka Baba, ukawaregeshe. Kanisa lako lifinike na uwezo wako, ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba.
Amen. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Mungu wa mwanzilishi atubariki sana.
May God of the founder bless you so much.
Atubariki sana.
Amen.
Amen. Asante sana.